Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika habari ambazo zimetufikia hivi punde. Ni kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika CAF likiwa hii leo likiwa limechezesha draw ya hatua ya robo fainali ya michuano yake ya kombe la shirikisho barani Afrika na ile michuano mikubwa kabisa, michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ama unaweza ukasema kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Na katika michuano hiyo macho na masikio ya walio wengi hasa Tanzania yalikuwa yakiangazia katika draw ya kombe la klabu bingwa ama ili kombe la mabingwa Afrika, ambapo hasa walikuwa wakisikilizia miamba ya soka nchini Tanzania. Nazungumzia Simba Sports Club. Je, itapangwa na timu gani? Kwa hiyo wadau na mashabiki wa soka walikuwa na kihoro kuhusiana na kutaka kufahamu hasa miamba hii ya soka ambayo hivi sasa inafanya vizuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Je, ingepangwa na timu gani? Na draw imefanyika hivi punde na matokeo ya draw hiyo ni kwamba Simba Sports Club kutoka Tanzania ambayo imemaliza katika mchezo wake hatua ya makundi katika Group A ikiwa imemaliza katika nafasi ya juu kabisa, nazungumzia ile nafasi ya kwanza katika michuano hiyo, na draw hiyo imepangwa kwa Simba kucheza na timu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini. Na katika draw hiyo Simba imepangwa kucheza katika mchezo wake wa awali ugenini, ikiwa pale katika viunga vya Johannesburg nchini Afrika Kusini, ikiwa hao Kaizer Chiefs kunako tarehe 14 hadi 15 ya mwezi ujao, nazungumzia mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Lakini katika mchezo wa marudiano Simba inatarajia kukutana na vijana hao kunako tarehe 21 na 22 mwezi Mei 2021 kunako katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kama nilivyokujuza tu hapo awali, mashabiki na wadau wa soka wengi walikuwa wakifuatilia draw hiyo ambayo imepangwa hivi punde na kumekuwa na maoni tofauti tofauti. Nikipitia ukurasa wa Simba Sports Club, ukurasa wake maarufu wa Instagram, nikijaribu kukusomea tu komenti chache ambazo Simba wenyewe baada ya kuposti ujumbe wao uliokuwa unasema kwamba tutakutana na Kaizer Chiefs katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika CAF, hashtag Toto CAF Champions League, na kuweka ujumbe pale wa kuuliza swali, je, umepokea kwa furaha, kawaida ama huzuni? Na hashtag ya nguvu moja. Baadhi ya komenti zilizokuwa zikionekana hapo, mmoja anaitwa Junior anasema imeisha hiyo, na wengine anaitwa J Prince anasema tuko tayari sisi Simba, huku na emoji za fire. Na wengine imeisha hiyo. Huyu mwingine anasema home. Simba kapita bila wasiwasi. Huyu anaitwa Dula Mpuya anasema safi kabisa, hata mimi nilitaka hivi. Huyu ni official Morris. Mwingine anaitwa Jacob Msafi anasema mama we, hapo tutachomoka kweli. Ni maoni hayo kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Bongo5. Ukiingia pale mara baada tu ya kupostiwa kuhusiana na draw hiyo ambayo imefanyika hivi punde na Simba Sports Club kupangiwa Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini. Huyu mwingine anaitwa Miki Lama anasema kimeumana. Kwa wanaopenda Kaizer Chiefs tupo Tanzania. Huyu na Abubakari Mohamed, bila shaka huyu atakuwa ni upande wa wananchi Yanga, na wapa pole hao wa Job, anamaanisha Johannesburg. Huyu ni Eli Welia.
Ni Instagram hiyo ya Bongo5 mara baada ya ujumbe kuhusiana na Simba kupita katika hatua hiyo ya baada ya draw hiyo ya robo fainali. Lakini hebu nijaribu kupita katika Instagram ya wenyewe CAF, wana lipi watu walilochangia kuhusiana na baada ya hilo tulilolisema. Nikiangalia haraka haraka hapa naona bado hawajaposti. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Bongo5 TV na usisahau tu kusubscribe. Jina langu ni Hamza Fumo.